Ni maisha kwa ujumla. Ugumu, changamoto za na pamoja na changamoto zake yani, kwa hiyo ni maisha kwa ujumla.
Du.
Yeah.
Nyimbo gani hiyo tuikumbuke na sisi?
Sasa hii kwenye RADAzaHUBA sijui kama itakuwa ipo.
Yani si kana kwamba uimbe, itaje tu jina lake na msanii.
Aha. Nyimbo bwana inaitwa Apeche Alolo.
Apeche Alolo. Tu tunaijua.
Sijui labda kama nikisikia inaimba.
Ya nani?
Hiyo nyimbo ni ya kwangu mwenyewe.
Aha.
Yangu mwenyewe.
Hebu gusa kidogo. Kidogo, yani na si labda tutatoka machozi. Apeche Alolo. Kama ni ya kwako hiyo hatuijui, eh?
Yeah, yani Apeche Alolo ni maana Apeche ni sina. Baba una buku hapo bwana.
Apeche yani anapiga hadi mifuko sina.
Apeche. Ila akisema alolo maana anaweza akakutolea mpaka hivi vile vya ndani vile kabisa ili akuaminishe kwamba ni
Wewe ndo maana yake.
Yani sina kitu.
yani sina chochote. Yes.
Okay?
Yeah.
Hem, tuione hiyo ngoma jamani, tuisikie eti tuione.
Okay.
Apeche Alolo jamani, napigwa live. Mnapoambiwa sina mwe mnaelewa. Kwa tuwaimbie kabisa sina.
Okay. Yeah. Tatizo muda, tatizo nini? Mbona sielewi muda wangu ni lini? Zishapita siku na miaka kadhaa, bado ninasota tu. Walisema kazi ukifanya kwa bidii, hata pesa nayo itakuja kwa spidi. Nisharekebisha yote misingi, bado ninasota tu. Nazidi kuongeza familia, mfukoni sina. Watoto wanita baba, yani baba jina. Nazidi kuongeza familia, mfukoni sina. Watoto wanita baba, yani baba jina. Iyelele, alololo, niko apeche alolo, iyelele, alololo. Hata simu imekosa salio, iyelele, alololo, niko apeche alolo, iyelele, alololo. Hata simu imekosa salio. Oh, ah, ah. Oh, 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 oh. Napata wasiwasi, umri unakwenda na kazi ya maana bado, elimu yangu hasi. Aya, aya, japo nafanya mitikasi, sithubutu hata kuiba, majukumu yamekizidi kipato, ni mengi na kulaga kwa macho. Nazidi kuongeza familia, mfukoni sina. Watoto wanita baba, yani baba jina. Nazidi kuongeza familia, mfukoni sina. Watoto wanita baba, yani baba jina.
Baba, yani baba jina.
Iyelelele, alo, niko apeche alolo, iyelelele, alololo.
Baba jina.
Hata simu imekosa salio, yani hata ya kupiga sina, ya kubipu sina, hata SMS sina, niko apeche alolo.
Basi basi. Basi sasa basi basi. Nimeielewa. Apeche baba jina.
Yeah. Yeah, baba jina.
Sasa hapa ukiwa ndo umekutana na hiyo situation ndo utatoa machozi. Sasa hivi huwezi kutoa. Sasa hivi utaona tu hiyo ngoma ya kawaida tu.
Inafikia kipindi watoto wanakuangalia tu, wapo nyumbani, inabidi waende shule.
Ndio.
Lakini ndio hivyo wanakuita baba, ndio baba yao, watafanyaje? Lakini kuna vitu watimizie.
Na ni moja kati ya kitu ambacho pia baba wengi wanashindwa kusema matatizo yao. Anaenda kulilia huko mbele ya safari kwamba mbele ya watoto tena na mimi nionekane nalia hapa bwana.
Ana hiyo huwezi kujua, ukiwa na watoto lazima uonyeshe kama kuna baba.
Uonyeshe uume, unaenda kuhangaika mbele ya safari.
Ndio maana ya baba, Ndio maana hata ikitokeaga ugomvi pale nyumbani pale mama na watoto, baba ndio anatoa kauli ya mwisho bana.
Mama John usipige kelele. Baba halo, kimya. Kalale. Yaani baba ndio ndio final. Yeah.
Ikitokea kwenye mahusiano unakumbana na hii changamoto, unafikiri wewe utaiendo vipi? Peche ya lolo yani. Watoto wanahitaji kodi, eti ada, kodi inahitajika, chakula mezani hujaleta.
Halo, yani bwana. Yani hilo swala bana halizoeleki kiufupi.
Mm.
Yaani unapokuwa mtu huna kitu kabisa, unajua unakosa hata confidence ya.
Mm.
Yaani swala ambalo halizoeleki, yaani halizoeleki kabisa. Yaani unaweza ukazoea lakini halizoeleki. Kuna muda tu utahitaji utimize baadhi ya vitu na vinahitaji pesa.
Mm. Mm.
Yeah. Mapenzi sio pesa ndio, lakini pesa inanogesha mahusiano.
Yes.
Yes. Mimi siamini kwamba mpenzi wako labda ndio huna hela, lakini anakuomba labda hata let's say labda 5,000 akasuka hata kitu kilioni.
Mm.
Unakuwa unakosa hata yani kuna vitu fulani hivi yani.
Unakuwa unajishusha pia.
Yeah, yes. Japokuwa huwezi kutumia hela nyingi sana, lakini hiyo hiyo pesa inatumia pia kufanya mahusiano pia yawe still, yeah.
Mm. Sawa bwana, tutu.
Mm.
Mm.
Okay. Sawa bwana, hii naona picha ya Lolo watu kuwa naizungumzia sana, maana unagusa current situation za watu huko waliko.
Mm. Mm.
Yeah, okay.
Sasa nataka nikuulize hivi, mlipoachana na yule mpenzi wako, yani ile penzi lilivyovuja, wewe ulikuwa unapenda kusikiliza wimbo gani kwani?
Msaliti.
Msaliti wa nani? Christian Bella.
Christian Bale, eh.
Kumbe we ni msaliti.
Ah, kwamba kumbe alikusaliti. Maana hiyo story hujatupa, si tumesikia tu.
Aha, labda sikuzungumzia kwa undani.
Mm.
Mm.
Yani mahusiano yalianza vizuri kama nilivyosema, tukapatika kupata na mtoto, lakini yes, uchumi ulipoyumba kwenye hapo hapa Chalolo hapo sasa.
Mm. Uchumi ukayumba. Mm.
Kwa mambo yalivyokuwa yameenda ndivyo sivyo. Mwanamke alikuwa ananipenda, lakini ili kuonyesha kwamba alikuwa ananipenda, kwa hiyo alikuwa anachiti bila mimi kujua, alafu pia anarudi kwangu.
Mm.
Yani alikuwa ni mtu ambaye anakula time kwamba anajua kwamba huyu kwenye mihangaiko yake kwamba labda anatoka saa 2 au saa 3 anarudi labda saa 2 usiku.
Mm. Mm.
Kwa kuna muda fulani hivi katikati anautumiaga sana. Kuna kipindi alikuwa sasa nikafika nyumbani labda ghafla hayupo, nikapiga simu kwa mama yake kwa sababu nilikuwa nakaa Mbezi Mwisho, alafu yeye kwao kuna sehemu moja inaitwa Mpige Magoe, nauli ni 500, kwa hiyo sio mbali sana.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mara nyingi sana nikimpigia simu niko kwa mama, kumbe yuko kwa mama.
Mm.
Mhm.
Sasa kibaya zaidi ni ukimpigia tena simu mama yake anasema niko naye kweli yupo.
Aya, anachangia.
Sasa ni kama ni ulikuwa na wako kitu kimoja, mama na mtoto.
Mm.
Umeona? Ilifikia kipindi sasa mpaka akapata ujauzito.
Mm.
Umeona? Akapata ujauzito nje. Sasa unajua ukishakuwa na mahusiano kwenye mnakaa miaka 2, 3, 4, 5, huwezi ukasema bana ukakataa, yani kwamba hata majirani watakuona vipi.
Mm. Kijana, mbona unaweuka? Mm.
Lakini unajua kipindi anapata mimba nyingine, mimi mtoto wangu alikuwa kama ana miaka 3.
Mm.
Umeona? Japokuwa mimi binafsi nilikuwa nasema kweli hichi kitu sio cha kwangu, unajua zile, kwa sababu maisha yalikuwa bado ni magumu sana.
Yes.
Hapo hapo sina kazi. Kwa hiyo sikuwa na nguvu tena labda kusema ni kuongeza hata mtoto mwingine, hapana.
Mm.
Lakini aliponiambia ana ujauzito, of course mimi nilipokea kwa sababu nalala naye kila siku mimi.
Ndio.
Yes, niko naye.
Mm.
Sasa muda ambaye nautumia kutoka ni muda ambao mimi sipo pale nyumbani, niko kwenye mahangaiko, umeona.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Na aliponiambia ni mimba yangu, sawa, nikakubaliana na hilo swala. Nikaanza kulea mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka miezi 9. Akajifungua hospitali fulani hivi inaitwa Palestina, Sinza.
Mm.
Umeona? Sasa kabla hajajifungua ilikuwa inaonyesha mpenzi wangu mimi na dada yake walikuwa wanamfahamu mtu ambaye mwenye ule ujauzito, mwenye mtoto.
Mm. Mwenye mtoto.
Kwa hiyo unaweza kukuta mimi labda naenda kumuona kwa sababu alilazwa, alichukua kama siku, ilikuwa mimba yake ilikuwa inasumbua kidogo. Kwa hiyo ilichukua kama siku 4 hivi. Kwa kipindi mimi ninavyoenda, mimi ninapotoa chochote, kumbe tulikuwa tunapishana na yule bwana, hatujuani.
Bana.
Naye kumbe anaenda kwa muda wake na yeye tena kumuona. Ila dada mtu anamjua, mama mtu anamjua.
Walikufanyia ukatili. Pole sana ndugu yangu.
Umeona? Yani
Ndo walivyo akina Tutu.
sio wote, sio wote.
Baadhi yao.
Ni baadhi.
Ila Tutu huyu elementi zake zipo. Usimwamini sana.
Kwa nini?
Usimwamini, usimuone tu alivyo hivi.
Hamna bana.
Tutu ameomba nyimbo gani huko bana?
Nyimbo zimeombwa nyingi sana yani.
Yaani yule mwenye bahati ndo atabahatika leo. Asiye na bahati ya bahatiki.
Basi kwanza meseji zake za maua yake, kuna watu wanakupa pole.
Asante sana.
Lakini huyu mwingine kasema umeugusa sana moyo wake, yani unaimba kwa hisia sana.
Asante sana.
Zinaomba wimbo, naomba wimbo nyingi. Kwa hiyo hapa nifumbe macho eti.
Fumba macho afu tap moja tu.
Okay. Nimekusamee mpenzi kutoka kwa Buibui.
Wow.
Nimekusamee, yes.
Nimekusamehe mpenzi
Hii imeombwa na Francis Charles mwanachuo.
kwa yale uliyoyafanya. Uko tayari kurudiana naye kabla hujawimba huo wimbo?
Hapana, hapana kaka. Hapana, hapana.
Ni kitu gani ambacho utaweza kumsamehe mpenzi wako akikukosea, afu mkatengana kwa muda alafu ukasema nimekusamehe turudiane?
Kaka, yategemea na kosa kaka. Yaani kwa mfano mimi kwa hii situation ambayo nimeipitia
Haya.
Kwa usaliti usamee manake.
mimi.
Wewe usamee.
Unajua kuna namna unaweza kusalitiwa, unaweza kumsamehe mtu.
Wakati huo umesema unahisi kwamba alisaliti kwa sababu wewe haukuwa na kipato na nini. Yaani hujataka kusema wewe ulikuwa ni sababu. Yaani unahukumu usaliti tu.
Yes, yes. Inawezekana pia ni kama mimi ni sababu ya kama unavyosema, yes, kwa sababu ni kiukweli niliyumba kwa kuna baadhi ya vitu pia nilikuwa sitimizi kama mwanaume pale ndani.
Hata kama ndo kuletea watoto tena. Bwana. Tuimbe zetu bana, tuimbe zetu.
Lakini niwe tu mkweli, niwe tu mkweli.
Achana na mambo hayo yashapita. Achana naye huyo.
Okay. Nimekusamehe mpenzi kwa yale uliyoyafanya, nimeona bora turudiane ili tuishi vyema. Oh, oh, oh. Nimekusamehe mpenzi kwa yale uliyoyafanya, nimeona bora turudiane ili tuishi vyema. Mimi na wewe ili tuishi vyema. Baby, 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 baby. Oh, kama ulikuwa unipendi, bora mapema mama ungeniambia. Kama ulikuwa unipendi mimi, bora mapema mama ungeniambia. Ah, mama, mama.
Sawa. Limepigwa live hilo hapo kutoka kwake Buibui, si ndio?
Yes, sir.
Sasa vocalist, mimi bado tutaendelea kupigizana kelele na wewe.
Naam.
Akaunti yako ya YouTube, channel yako ya YouTube imekaa tu kama pambo ndugu yangu. Miaka 4 iliyopita ndo ulitoa hiyo pambano. Na nimekuambia kila siku tunakutanaga hapa kwenye hesabu za kutwa, kwenye mbilinge mbilinge mbalimbali. Mbona uachii mikwaju, cover zinatembea sana ndugu yangu.
Yeah.
Tupate hata huko Mokoto. Platform ikue.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Kuna vitu fulani ambavyo nilipitia. Nilipitia hali fulani hivi ambayo hata nilipokuwa niko sawa ikabidi ni kwanza niliandika nyimbo ya kumshukuru Mungu sana kwa alipo.
Okay. Alivyokutoa, maajabu aliyokutendea.
Yeah. Yes.